Usifurahi juu yangu, ee nuru yangu. Niangukapo mimi nitasimama tena. Niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Hawezi kuniacha Bwana.
Salam.
Nikifukuzwa kazi ni ndugu, niombee. Magonjwa yananiandama, niombee. Biashara haina faida, niombee.
Popote tulipo kipo, tumwombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuaye.
Naomba waombolezaji wote wa machinga wote ambao tumepatwa na msiba wa mzee wetu Mwanjonde, tunakaribia kuweza kuondoka hapa, karibia kuondoka kwenda kanisani. Baada ya kutoka kanisani, tuelekea kule makaburini. Kwa hiyo tuteremke, tunataka tuanze msafara wetu, kuanza kuondoka. Wenzetu kule nyumbani washaondoka kitambo. Kusaini kitabu ni mtu yeyote yule, ruksa. Karibu sana, karibu tarumbeta kidogo.
Katika kubeba kaka. Sasa ule wako ukae mbele ukae nyuma. Wewe kazi unayo. Kiingia kati. Kati unaweza toka darasa.
Ulifanikiwa kupata karibia kwenye kupokea cheti au wewe kule umeshachukua namba? Mm. Ah, okay. Haya.
Ni wakati mzuri sasa ambao tutakuwa tunakaribia kutoka kama nilivyosema, lakini ni vyema kabla ya kuondoka tuweze kusikia ujumbe au maneno machache ya faraja, halafu baadaye tutapata sala nzuri ya safari kuelekea kanisani, hatimaye makaburini. Karibu mtumishi.
Machinga wote, mabibi na mabwana, tunaomba msogesogee ili tuweze kufanya. Baba yetu na Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, utupae chakula chetu cha kila siku, kama mbele zako hapa tunakabidhi safari yetu ya huyu mwenzetu Manjonde.
Hakika alikuwa ni rafiki yetu mpendwa, tulimpenda sana, lakini wewe Bwana ndo ulitoa na umetwaa. Basi Bwana, tunaomba na tunamwombea katika safari yake, tunaomba mlaze mahali peponi pema, umjalie kila nafsi yake kule atakapompokea. Tunaomba nasi Bwana wale tunaoenda kumsindikiza, maana ulisema kila mmoja tutafata safari hii leo ya kukutanisha hapa kwa ajili ya ndugu yetu. Nasi Bwana tunaomba kasamehe dhambi zake zote kupitia maombi haya, kupitia watu wako. Hakika Bwana alikuwa ni rafiki yetu mzuri. Tunakuomba Bwana kwa machache na katika jina lako tunaomba tukisadiki na kutukuza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana.
Sasa wakati huu niombe kama
Chochote, kama Mungu amekujalia kuwa na chochote au huna chochote, basi tuende
tumalizie kwa kuhitimisha, wale ambao hawajafungua mkono tutoe chochote hapo kwa niaba ya mpendo wetu Manjonde.
Msichomoke, msichomoke, msichomoke.